Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu bado zinazidi kutaradadi, zinazidi kuwa nyingi sana Kwenye akaunti ya Instagram ya Originalist baada ya yeye kuja kupost ile interview nani ni kile kipindi cha Mashamsham ambapo anasikika Juma Lokole akisema kwamba Zari the Boss Lady bwana ni mnene kama Ashaboko.
Kabisa. Mashamsham.
So Diamond ali lose appetite baada ya kukuta mwanamke fulani hivi mnene wakati kwenye picha sio.
Mnene. Alikuwa anaonekana kwenye picha, anaonekana kipindi po South, anaonekana ni mdada fulani, anambana mwili mdogo.
Kwamba anamwambia kwamba Diva wewe ni mnene, au sio?
Nani yule Dida.
Dida, kwamba Dida wewe ni mnene, au sio?
Okay.
Lakini Zari alipokuja hapo ulionaje?
Uliona mwenyewe, lakini wajaribu kumtetea, sio mnene sana. Sawa, sio mnene sana.
Lakini kule haonekani kama ambavyo alionekana live.
Kule haonekani alivyokuja. Kwa hiyo Juma Lokole bado anaendelea kukazia.
Kwamba kwenye mitandao kule anatudanganya sana.
Mtandao unatudanganya sana. Kwa maana yake mtandao sio ya ukweli.
Huyu hapa kaja akasema kwamba yule mama akiambiwa hii familia inamdanganya haelewi, yani anafanywa kama toi hivi. Yule mama kakosa kabisa mwanaume wa kuwa naye. Anasema kwamba hadi ajizalilishe hivi. Anasema kwamba hizi ni kwa sababu ya shobo zake tu za kutaka makamera. Ona sasa aibu hii.
Kwa hiyo ni aibu kubwa hii. Yaani kwa jamani, kwamba ni yeye mwenyewe ndo kayataka. Kutaka mashofu, makamera manini.
Kutaka makamera. Sasa kwamba kabisa, na sio Zari tu, hata huyu Tanasha alokuja leo na yeye siku yake inakuja. Mwenzie kasemwa Shaboko, yeye sijui atasemwa nini. Na hivi wowowo lake alipo. He, anasema sijui kwa nini kwamba hashtuki hawa wanawake wa Diamond hawa.
Atakuwa afungiwe kamba.
Kwamba anasema mwenzake kasemwa Shaboko, yeye wowowo lake alipo sijui atasemwa nini.
Ashaboko na alipo si atachambwaje? Juma Lokole atajua atakavyo endapo itafikaga saa wakati wake wa kuchanwa. Atachanwa tu ndugu yangu. Sisi hatuongei sana.
Huyu mwingine akasema kwamba kwani kosa lake ni nini jamani? Kaja kuleta watoto kwa baba yao. Anasema kwamba wale ni wazazi, ndio maana Tanasha akaja na yeye akisepa anakuja Hamisa. Kwamba huwezi badilisha ukweli, hao wanaongea tu kutafuta kiki ili waongelewe. Sasa wewe unasema kajizalilisha, ulitaka achinje na watoto wake kwa sababu ya kuachana na baba yao.
Haya la watu.
Huyo mwingine
Kwamba nimeelewa sana kwamba kwa sababu tukaachana na Mondi, ulitaka mpaka na watoto mimi acha niwachinje ili tuwe tumeachana kabisa.
unataka achinje watoto?
Kweli bana. Watu wana mawazo sana, wanafikiria kwamba yeye alileta watoto na kwa wao wanaongea wache waongee. Kwa hiyo mlitaka nini sasa kwamba nimeachana na Mondi?
Waache waongee. Tin, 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 tin.
Remix hiyo. Sawa sawa.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba sema wewe kwamba sema wewe, maana timu yake haijielewi, hata yeye hajielewi. Tukisema ukweli tu, kwa umri wa Zari hafai tena kuwa mjinga, kushindwa kuchunga akili, kwamba kushindwa kujua akili za Diamond na familia yake. Ukisema hivi timu yake na yeye bado anajiona yuko kama miaka 20 hivi. Jamani, wakati mtu kafikisha miaka 40 na anasema kwamba na hauwezi ukajifananisha na vibinti vya miaka 20 kama Tanasha na Hamisa. Anasema wale umri wao unaweza sema bado usichana unawasumbua, walizaa mapema, njaa ya ujana na maisha, lakini mtu aliyefikisha miaka 40 unahaha kushindana na vibinti vidogo vya ujanani, kwamba vibinti vidogo. Anasema kwamba mwishowe ndo haya sasa, unaanza kuzalilishwa uzeeni. Utasikia Zari anapendwa, anaheshimiwa, anafanywa nini, lakini
Kuna kitu. Watu wanaandika kwamba miaka 40 ndio kidogo ufikirie nje ya boxing.
nje box.
Kwa sababu mimi ni mtu mzima, hawa ni kama wadogo zangu.
Unashindwa kuelewa akili za Diamond na familia yake.
Kwa yani na
Unaanza kushindana na vibinti vya miaka 20 wakati wewe ni binti wa miaka 40.
jamani. Ni binti wewe?
Nani?
Ni dada.
Mama.
Dada au mama?
Mama wa miaka 40.
Mdada mwenye miaka 40 au ni mama mwenye miaka 40?
40.
Fungwa ndugu yangu. Mimi simo. Na hizi sauti imesikia kwa mbali. Kuna swali, kuna neno limetajwa kwa mbali. Sio mimi jamani.
Yaani hii dunia.
Ni hatari sana.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba tatizo la huyu mtu wenu anajikanyaga kwamba anajifanya yeye ndo first na last kwa Diamond. Anakuaga na shobo nyingi sana, yaani anajiona yeye ndo anapendwa sana kuliko mwanamke yeyote, na pia anaonaga watoto wake ni wanapendwa kuliko hawa wengine, kumbe wapi?
Watu
Alafu leo bwana watu wameandika vizuri.
Yanasomeka, wanaeleweka, kwamba tatizo yeye huwa anajikuta anajiona yuko tofauti na wale wengine wote wakina Hamisa, kina Tanasha, Zari the Boss Lady.
Yaani leo na wengine kwamba yeye ndo anapendwa sana.
Sio sisi jamani, useme ukasema oh, na nyie mko wapi? Sisi hatuna timu yoyote. Mimi kwa sasa nikawa na timu, mimi waga na mshabiki wa mpira tu, yani timu zangu za mpira, lakini za hawa sipo kabisa. Kwamba na watoto wake, mawazo yao jamaa sema na watoto wake anaonaga wana utofauti na wa wengine kuliko watoto wengine.
Wanapendwa kuliko wengine.
Pamoto sana ndugu yangu. Hapo sio sisi, ni maneno ya wapenzi wafuatiliaji.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwani yeye kosa lake ni nini jamani, kuleta watoto? Au kuna sehemu kasema anaumia Tanasha kuja Tanzania? Au aliwahi kusema karudiana na Diamond? No. Na kunenepa pia ni kosa. Kwa hiyo litaka aweje? Asiji kwamba ajione first kwa sababu gani sasa? Anasema hivi, wewe unataka awaone watoto wake vipi? Wakati ni watoto wake, kwani alisikia kwani anasema kwamba kwani ulisikia amesema kwamba watoto wake ndo anapendwa kuliko wengine, na yeye kuzaa na huyo kaka ndo iwe shida kwake? Si walikuwa hawataki kuzaa na yeye, naye akatokea kumzalia. Kila mtu sasa hivi anataka na yeye azae. Hebu tumpumzisheni dada wa watu bwana, haya ni maisha yake bwana.
Tunaandika kwa hasira yani tan, tan. Watu wanaandika kwa hasira sana. Watu wanaandika kwa hasira, ila maneno ambayo ni mazuri pia, wanashauriana wenyewe kwa wenyewe. Inabidi Zari angekuwa anakuja sehemu kama hizi, ndo anakutana kuna comment makini. Yani comment zimeenda shule. Kule wale timu Zari, huku sijui ni timu gani hii. Kule timu Zari wanajifanya Viingereza vingi, alafu mnajikuta mnatupa ugumu kusoma sisi. Viingereza vyenyewe vinatuvuruga. Sasa huku wameandika makini sana. Wako vizuri kabisa.
Wako vizuri. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ni kweli hata Tanasha anadanganywa, maana ni Juma huyo huyo alisema Tanasha analeta uslay queen kitandani, mara muagiza chipsi, mara mchafu. Zari kafika nyumbani imekuwa msafi, nyumba imechangamka. Leo Tanasha kaja wanamsifia shemeji wa taifa noma. Haya mambo
Ni hatari. Shemeji wa taifa ndo nani? Mondi.
si ndio Tanasha kwamba leo Tanasha kaja wanamsifia hey, shemeji wa taifa noma.
Wanamsifia. Okay. Ni hatari sana.
Kipindi Zari amekuja nyumba imechangamka.
Ana nyumba cha asili imekuwa safi, nyumba imekuwa nini? Lakini leo hii tena Tanasha, Zari ameondoka, amekuja Tanasha, shemeji wa taifa.
Tanasha, yani kiboko. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.